Wanahisa wamekubaliana ni kwenda sasa kuanzisha kiwanda kikubwa cha kutengeneza spirit. Spirit inaweza kutumika kwenye vitu vingi, itatumika ni pombe, ina alcohol, kwa hiyo inatumika aidha kwa watu wanaoenda kuzalisha pombe ndani ya nchi, nje ya nchi, lakini pia huwa inatumika hata katika mambo ya madawa. Sasa kiwanda hiki kitakamilika ndani ya miezi 18. Uwekezaji wake ni mkubwa kwa sababu pesa itakayowekezwa katika kiwanda hiki ni zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo kiwango cha bilioni 100 kitatumika ndani ya miezi 18 hii kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kimekamilika. Lakini kama tunavyosema, hii ni kampuni ambayo uzalishaji wake wa miwa kwa hekta moja uko juu sana kuliko viwanda vyote nchini. Kwa na sisi tutakuwa tunaangalia ni jinsi gani hawa wanaweza wakatumika kuboresha mashamba yetu mengine ambako serikali tuna interest ili kuhakikisha kwamba tunapata mavuno yaliyo mazuri na kuhakikisha kwamba faida tunazopata zinakuwa ni nzuri na zenye kuleta tija. Kwa hiyo kwa kweli kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono TPC, tutaendelea kuangalia mfano unaofanyika TPC ili uweze kwenda kuwa applied kuitumia katika mashirika yetu mengine ambako tuna uwekezaji ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na uwekezaji wenye maslahi. Lakini pili, tutaendelea kuhakikisha kwamba kila panapokuwa na uwekezaji kuna shughuli za kijamii kama ambavyo zinafanyika hapa kwa kuangalia vitu vya msingi na kuboresha maisha ya watu wanaozunguka sehemu husika. Kwa hiyo nafikiri hayo tulitamani sana Watanzania wayajue na kuelezea kwamba uwekezaji wao hapa ni mzuri na huu ni uwekezaji wa serikali na sekta binafsi, na tutaendelea kuhakikisha kwamba sehemu zetu nyingi kuna uwekezaji wa namna hiyo. Asanteni sana. You may want to touch about Namelok if you wish to do so.
TPC, our board, the TPC Board of Directors, this morning approved an investment into building a distillery at TPC. This will allow us to convert our molasses byproduct from the sugar manufacturing process into extra neutral alcohol that we will sell mainly on the local market. There's possibilities to sell that as well into the regional and further markets. The project will take around 18 months to erect, and so therefore we are aiming to have our first production of ENA product in July 2025. This product will allow us to put a very high quality ENA product onto the market in Tanzania, which will negate the need for imports from other parts of the world of this product, saving the country in forex reserves. So the board is very pleased to be able to announce this today, and we look forward to update the press in the future on our progress. Thank you.